Jambo mtazamaji popote ulipo, ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, siku ambayo ulimwengu unaendelea kukabiliana na janga la COVID-19 kote ulimwenguni, siku ambayo pia Waziri Mutahi Kagwe, waziri wa afya, ameweza kutoa tahadhari kali na kuonya wakali ambao hasa wale ambao 50 waliweza kutoroka vituo vya karantini. Tumekuandalia mengi na mengine katika taarifa za NTV jioni, lakini kwa sasa tupate vipasho.
As part of the containment measures, the government has today directed restriction of movement into and out of Mandera County.
Hakuna kuingia au kutoka kaunti ya Mandera kuanzia saa 1 leo jioni kudhibiti maambukizi ya korona. Mafuriko yazidi kusababisha maafa na uharibifu nchini, huku watu wawili zaidi wakiangamia huko Samburu. Bomoa bomoa ya Chacha Ruai, huku ardhi inayohusishwa na naibu rais ikivutaniwa na serikali na maskota. Msomi, mwandishi na mtetezi wa Kiswahili Ken Walibora amezikwa leo nyumbani kwao kaunti ya Trans Nzoia.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Kaltun Jama.
Hujambo tena mtazamaji popote ulipo na karibu katika taarifa za NTV Jioni. Mkalimani wetu wa lugha ya ishara jioni hii ni David Agondoa. Ni marufuku kutoka au kuingia katika kaunti ya Mandera kuanzia muda huu wa saa 1 jioni leo Aprili 22 kutokana na kuenea kwa maambukizi ya korona. Kaunti hiyo ni ya tano sasa kuwekewa vikwazo hivyo baada ya Nairobi, Mombasa, Kilifi na Kwale. Mbali na hayo, Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kutathminiwa upya utekelezaji wa maagizo ya serikali Pwani na ripoti imfikie ndani ya saa 48 zijazo. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Baada ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, waliopanga kuingia au kutoka kaunti ya Mandera sasa watalazimika kusalia waliko kwa siku 21. Kaunti ya Mandera sasa imetajwa kuwa kitovu cha virusi vya korona kaskazini mwa Kenya, na serikali imeamua kuchukua hatua ya kukabiliana na hali hiyo.
As part of the containment measures, the government has today directed restriction of movement into and out of Mandera County. The county therefore becomes the fifth county where movement has been restricted.
Uamuzi huo umetokana na visa vya korona kuongezeka hadi watu 8 ambao sasa wanaugua ugonjwa huo. Serikali inahofia kwamba huenda maambukizi zaidi yakaendelea baada ya wakimbizi wawili kuwa miongoni mwa walioambukizwa COVID-19.
Now this is a dangerous situation because, as you are well aware, Mandera has a lot of is a corner county with neighbors on two sides, and is also affected by travel from other parts of the country.
Huku hayo yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta pia ameagiza kituo cha kitaifa kilichobuniwa kufuatilia maambukizi ya COVID-19 kuangazia jinsi hali ilivyo katika kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi. Kiongozi wa taifa amependekeza kuwekwa kwa masharti makali zaidi endapo itahitajika ili kudhibiti kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo, huku kaunti ya Mombasa ikiendelea kuzua mjadala kutokana na visa vinavyokisiwa kuzidi 60. Masharti mapya sasa yanatarajiwa kutangazwa chini ya saa 48 zijazo, huku maswali yakiibuka kuhusu ni hatua zipi zitakazochukuliwa na athari zake katika eneo lenye idadi kubwa ya Waislamu wanaojiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Rais Uhuru Kenyatta ameamuru Wizara ya Elimu kuendelea kutayarisha mtihani ya kitaifa licha ya changamoto za sasa ambapo wanafunzi wamelazimika kukaa nyumbani kutokana na janga la korona. Wakati huo huo, Rais Kenyatta amesisitiza kuwa wote wanaokiuka maagizo yaliyotolewa katika vita dhidi ya virusi vya COVID-19 watazuiliwa karantini kwa siku 14 kama njia ya kuwakinga Wakenya wengine dhidi ya kupata maambukizi ya Akizungumza kwenye mahojiano na redio tofauti nchini asubuhi ya leo, Rais Kenyatta amesema pia kuwa serikali haitabadilisha saa za kafyu msimu wa Ramadhan kama ilivyoombwa na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu. Rais Kenyatta amesema mwaka huu ni mwaka wa kipekee, kwa hivyo viongozi wa kidini lazima wazingatie zaidi usalama wa taifa. Kwingineko, bunge hii leo limepitisha mswada wa marekebisho ya viwango vya ushuru ya mwaka 2020. Mswada huo vilevile unapendekeza kupunguzwa kwa ushuru wa uagizaji wa bidhaa maalum za matibabu katika sekta ya afya. Seth Olale na taarifa kamili.
Ni shughuli iliyochukua takriban saa 3. Mswada huo ulipitishwa awamu ya pili katika kikao cha asubuhi ambacho hakikuwa na wabunge wengi kutokana na agizo jipya la kupunguza utangamano nyakati hizi za homa ya korona.
Today, this House stands to ensure that we put in place measures that shall keep all Kenyans of all walks of life safe and keep on moving. And I'm proud of the National Assembly because we stood to be counted during these difficult times.
Mswada huo ambao ulipendekezwa na Rais Uhuru Kenyatta unapendekeza kwamba wafanyikazi wanaolipwa mshahara usiozidi 24,000 kutokatwa kodi yoyote. Aidha, ushuru wa thamani ya bidhaa VAT utashushwa kutoka asilimia 16 hadi 14.
This mask we are telling Kenyans to buy carries a duty of 25% plus 18% VAT.
Kupitishwa kwa mswada huo kumeleta hisia tofauti kutoka kwa raia.
Mwenye anashughulika na ile anapata usaidizi pale kwa zile VAT ni mwenye anafanya biashara, lakini sisi kama common mwananchi unapata biashara ya 100 ukule kwa tumbo, najua hiyo haikuaffect sana.
Ile kitu itasaidia hata kama tax imeondolewa ni serikali kufanya ile tunaita stimulus package ya kuona wafanyabiashara wale walikuwa wanalipa tax na ile pesa walikuwa wanapata itafanywaji waweze kurudi kwa biashara zao.
Wakenya watapata afueni kikamilifu punde tu Rais Uhuru Kenyatta atatia saini na kuweka mswada huo kuwa sheria. Seth Olale, NTV, katika majengo ya Bunge, kaunti ya Nairobi.
Serikali imetoa ilani kwa Wakenya zaidi ya 50 waliotoroka karantini katika taasisi ya mafunzo ya utabibu ya KMTC Nairobi kujisalimisha kwa hiari kukwepa adhabu itakayofuata. Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe amewataka Wakenya wanaowajua kutoa ripoti kwa polisi kwani wanahatarisha maisha ya Wakenya wengine. Waziri Kagwe alizungumza hayo wakati akitoa ripoti ya kila siku kuhusu maambukizi ya COVID-19, huku akisema kwamba idadi ya watu walioambukizwa hapa Kenya sasa imefika 303 kufuatia visa 7 vipya katika saa 24 zilizopita. Helen Aura na maelezo zaidi.
Video hii iliyosambazwa mitandaoni ilikuwa ithibati pekee kwamba kuna watu waliotoroka kutoka karantini katika taasisi ya mafunzo ya utabibu ya KMTC Nairobi hiyo jana, na iliwaghadhabisha wengi. Lakini waziri wa afya anasema waliofanya uhalifu huo sio hao pekee.
It is not just in KMTC that people have escaped from quarantine. In fact, Mandera was the first place where people escaped from quarantine. And I would like to agree that it is not possible for people to simply walk out of an institution that has got security forces, that has got people charged with the responsibility of ensuring that people stay within the quarantine facilities.
Rais Uhuru Kenyatta hivi leo amewaonya waliotoroka huku akiwakumbusha kwamba mkono wa serikali ni mrefu na kwamba watarudisha karantini kumaliza kipindi chao cha uchunguzi. Hayo yameibuka huku idadi ya walioambukizwa virusi vya korona nchini ikiongezeka huku kufika 303 baada ya serikali kutangaza visa 7 vipya. Visa hivyo vipya vimepatikana kutokana na sampuli 707 zilizopimwa katika saa 24. Wote hao ni Wakenya.
We are particularly concerned about mental health. Towards this end, we have established a psychiatric and psychological care Help framework over this period. If you feel distressed and needing counseling or psychological care, please call 1199.
Serikali pia imewasihi Wakenya kuwa waangalifu, kwani baadhi ya Wakenya wanafanya mzaha kuhusu janga hili la korona, huku wakitoa na kufanya kejeli.
Where the COVID-19 cases in Somalia have multiplied ninefold in a single week, from 26 cases on April 13th to 237 by yesterday. In our neighboring Tanzania, the numbers have swollen sevenfold. These developments concern us. They might translate into frightening reality for the Horn of Africa.
Helen Aura, NTV.
Na tukisalia na taarifa za COVID-19 kuwa katika taarifa mseto za mashinani kuhusu vita dhidi ya corona humu nchini, watu wawili wanauguzwa katika hospitali ya Kabarnet baada ya kupigwa risasi wakati wa kutekelezwa kwa amri ya kutokuwa nje usiku. Kwingineko, mbunge wa Belgut amependekeza serikali kusimamia gharama zote za kutibu homa ya COVID-19. Kwa hizo na nyingine unafuata mseto wa kaunti na Judith Cherono.
Watu hao wawili wanauguza majeraha ya risasi Kabarnet baada ya kile kinadaiwa ni kupigwa risasi na afisa wa polisi hapo jana wakati wa kuanza kutekelezwa kwa amri ya kutotoka nje usiku mwendo wa saa 1:30. OCPD wa Baringo ya Kati Francis Gashohi anasema afisa huyo amenyang'anywa bunduki na kuwekwa kwenye seli akisubiri kufikishwa kotini. Wakati huo huo, watu 23 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani Kabarnet, kaunti ya Baringo kwa kukiuka masharti ya kujilinda na COVID-19. Watu hao walikamatwa katika mitaa mbalimbali na kwenye masoko ya Kabarnet wakiwa wanatembea bila maski na pia hawakuwa wanazingatia kukaa mbali na wenzao kinyume na maagizo ya serikali. Viongozi wa muungano wa makanisa ya Kiinjilisti unaopongeza juhudi za serikali kupambana na virusi vya korona licha ya kuwa imeathiri shughuli makanisani.
We urge all church leaders to assess and assign all their available capacity to further supplement government efforts to give relief to Kenyans in need.
Mbunge wa Belgut Nelson Koech anasema kwamba serikali inafaa kugharamia mahitaji ya kutibu wagonjwa wa COVID-19 ili kuwasitiri wananchi dhidi ya janga hili la kimataifa. Akiongea leo katika hafla ya kusambaza maski zinazotengenezwa katika taasisi ya kiufundi ya Belgut, Koech alisema misaada inayotolewa na wadau tofauti inafaa kuiwezesha serikali kusimamia matibabu kwa jumla. Hapa jijini Nairobi, zaidi ya familia 120 za kurandaranda mitaani zimepata afueni pakubwa ya baada ya kupata msaada wa chakula na vifaa tofauti vya kujikinga homa ya korona. Kwa mujibu wa mwasisi wa wakfu huo, jamii za kurandaranda mitaani hususan Nairobi zinakosa mahitaji ya kimsingi. Judith Cherono, NTV.
Mtazamaji, hii leo ni siku ya 4 tangu maporomoko ya ardhi Chesogon kwenye mpaka wa Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi, na kufikia sasa serikali imethibitisha kuwa watu waliofariki ni 14 huku wengine 18 wakiwa hawajulikani waliko. Mwanahabari wetu Lois Wangoi leo anaangazia hali ya walionusurika mkasa huo.
Hapa ni eneo lenye vijiji vitano kwenye vilima yalipotokea maporomoko ya ardhi kabla ya kufukia kituo cha biashara cha Chesegon na kuua watu 14. Wenyeji wa vijiji vya Kakiso, Kobil, Sewes, Kasimai na Katilit walionusurika mkasa huo wamekita kambi katika shule ya msingi ya Wewo.
So kila mtu wa kila boma aliamua miguu niponye. So wakati harakati ya kuvuka mto, mtoto ameenda hapo. Na ukienda kuangalia kwa watu ambao tumewapoteza, watoto sana wadogo ndio walipoteza maisha yao.
Eneo hili lina miinuko mikubwa hususan nyanda za juu na baridi hapa ni kero, lakini lisilo budi hutendwa. Francis Chelimo alipoteza nyumba yake na mifugo huku mkwe wake akisombwa na maji.
Tulipata msichana moja tu na kijana moja. Sasa hao wengine 23 Hawajulikani waliko sasa.
Katika kambi hii hamna msaada wowote umewafikia, kwani serikali inashughulikia zaidi sehemu ya Chesegon. Anatofautiana na serikali kwamba idadi ya watu wasiojulikana waliko baada ya maporomoko ni 14. Tulielezwa kwamba vijiji vitano hapa vinawatafuta watu 23 waliosombwa na maji.
Walikuwa watu 26, alafu watatu mpaka sasa ndio wameshapatikana, alafu 23 mpaka saa hizi hawajulikani penye wako.
Kina mama na watoto wanapitia muda mgumu zaidi hapa. Chakula, mavazi na nyumba hazipo tena. Hapa wanategemea msaada wa Wasamaria wema.
Chakula jana tulipewa mkate. Tunachukua slice mbili tatu because ni kitu ya kukawa, haikuwa mingi.
Watoto hapa wana jukumu la kutafuta kuni ambazo hutumika kila jioni kuwasha moto ili kufukuza kibaridi kikali. Wenyeji hapa wanaendelea kuwa na matumaini kwamba watu ambao bado hawajulikani waliko kutoka vijiji vya hapa watapatikana. Kwa sasa wana mahitaji mengine dharura zaidi kama ukosefu wa lishe na mahali pa kulala. Lois Wangoi katika eneo la Kipchumwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Watu wawili wamepoteza maisha kutokana na mafuriko katika eneo la Ilaut, Samburu Kaskazini, huku idadi ya waliofariki nchini kutokana na janga hilo la kimaumbile ikikaribia 25. Huku haya yakijiri, serikali imepeleka wanajeshi katika eneo la Chesegon kusaidia shughuli za uokoaji na kuwatafuta wasiojulikana waliko. Rose Wangoi na maelezo zaidi.
Mvua kubwa inayoendelea katika maeneo tofauti nchini imesababisha maafa na uharibifu mkubwa. Watu wawili wamepoteza maisha katika eneo la Ilaut huko Samburu Kaskazini baada ya kusombwa na mafuriko. Miili ya mtoto wa miaka 6 na mama wa miaka 30 imeopolewa huku makumi ya familia zikiachwa bila makao katika eneo hilo. Huko Nyando, kaunti ya Kisumu, mamia ya familia zimeachwa bila makao baada ya mto Nyando kufurika na kuvunja kingo zake. Wakulima wa mchele wanaendelea kukadiria hasara baada ya mimea yao kuharibiwa au kusombwa na maji. Sasa wakazi wanahofia mchamko wa maradhi ya kuambukizwa kama vile kipindupindu. Huko Garissa, wakazi wamelazimika kutumia punda kuhamia maeneo salama baada ya mto Tana kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Wakulima wa eneo hilo wanaitaka serikali kuwasaidia na vifaa muhimu kama blanketi ili wajistiri baridi.
Corona imefunga town, kazi haiendelei huko town, yenye imebaki ni shamba, na shamba naye ndio hii saa hii maji inaanza kuleta madhara. Maembe tunashindwa kupeleka soko, nyanya imeanza kuwa tayari, lakini hakuna barabara yenye tutapitisha.
Shughuli za usafiri zimetatizwa katika barabara ya Kabarnet Iten baada ya mafuriko kufunga sehemu kubwa ya barabara. Baadhi ya wasafiri walijikuta taabani baada ya kafyu kuwakuta nje. Daraja la Kiptimbor lilifunikwa kabisa na maji na baadhi ya watu waliamua kuvuka hivyo hivyo. Zaidi ya familia 100 zimeachwa bila makao katika eneo la Namanjalala, eneo bunge la kwanza, kufuatia mafuriko. Barabara nyingi eneo hilo hazipitiki na biashara kwa ujumla zimeathirika.
Wajenzi wamebomoa ukuta ambao ilikuwa inazuiliwa na maji kuingia kwa maboma ya watu. Hata saizi watu wanalala barabarani, vyakula vyote vimefunikwa na maji.
Huko Kericho, manusura wa maporomoko ya ardhi ya Kipkelion wamepokea msaada wa bidhaa muhimu kutoka kwa serikali ya kaunti na wahisani wengine. Watu wanne wakiwemo watoto wawili walifariki dunia jana baada ya maporomoko ya ardhi kufunika wodi tatu katika eneo bunge la Kipkelion Magharibi. Makumi ya watu pia wameachwa bila makao kufuatia mkasa huo. Serikali ya kaunti ya Kericho imeahidi kusimamia gharama ya matibabu kwa walioathiriwa sawa na kugharamia mazishi ya waliofariki dunia.
For those whose crops were swept away, the county government will compensate them. There are those who lost animals through being buried in the rubble, so we'll also compensate them.
Rose Wangoi, NTV.
Kwingineko, aliyekuwa mtangazaji na mwandishi wa vitabu Profesa Ken Walibora amezikwa leo nyumbani kwake Makutano huko Cherang'any katika kaunti ya Trans Nzoia. Mazishi yake yalifanyika katika dakika 47 yalihudhuriwa na familia yake karibu na majirani na baadhi ya wawakilishi na marafiki wengi. Halima Gongo na maelezo zaidi.
Ni watu 15 waliohudhuria mazishi ya Profesa Ken Walibora ambayo yalichukua dakika 47 kukamilika.
Biwi la simanzi lilitanda wakati wa kumpa mkono wa buriani nguli na mkota wa Kiswahili aliacha wengi kulilia mengi ambayo ametuachia kama pengo kujazwa. Mkewe Walibora, Ann Chebet, na wanawe wawili hawakuweza kuhudhuria mazishi ya mpendwa wao kwani wako Marekani.
Alikuwa mtu mkarimu, mtu aliyehudumia watu aina zote, wakubwa kwa wadogo. Alikuwa mtu wenye unyenyekevu. Hungelijua ni mtu wa hadhi kubwa kama hiyo.
Ken Walibora alikumbana na mauti yake baada ya kugongwa na matatu na kujeruhiwa vibaya katika barabara ya Landhies jijini Nairobi. Dereva wa matatu hiyo alishikwa na polisi. Walibora alikuwa amepotea kwa siku 5 kabla ya kupatikana akiwa makafani katika hospitali kuu ya Kenyatta. Familia na marafiki walikuwa wamepiga ripoti kwa polisi na hata kumtafuta katika hospitali na vituo vya polisi bila mafanikio.
Ken Walibora ametoa michango mikubwa mno hasa katika taaluma ya Kiswahili na fasihi yake.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa Ken. Kila ambacho tunaweza kufanya ni kujitahidi kutekeleza yale ambayo Ken alipendekeza na aliyahubiri katika maandishi na yale yote ambayo aliyasema.
Marehemu alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Riara na mhadhiri wa ziada katika chuo cha Kibabii miongoni mwa vyuo vingine. Profesa Walibora, mkwasi wa lugha na ubunifu, alifariki akiwa na umri wa miaka 56. Mbali na kufunza na kuandika riwaya, tamthilia, hadithi fupi na mashairi, amewahi kuwa mtangazaji na mhariri katika runinga za QTV, Nation TV na hata KBC, mbali na kuandika makala gazeti ya Taifa Leo. Pia aliwahi kuwa msimamizi wa ubora wa lugha katika shirika la Nation Media Group. Halima Gongo, NTV.
Bila shaka tunaitakia familia yake faraja na Mola ilaze roho yake mahali pema peponi. Eri kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado, anasema pole kwa familia ya marehemu Ken Walibora. Mwenyewe binafsi nilisoma kitabu chake Siku Njema na Kidagaa Kimemwozea. Stephen Maina anasema kutoka Mombasa, Wakenya wenzangu, naomba mzingatie mikakati iliyowekwa na serikali. Tayari umaskini ni tatizo na ni kero. Naomba tushinde vita dhidi ya COVID-19. Baadhi tu ya kauli, mtazamaji, dakika ni 17 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea taarifa zaidi, usiondoke.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water. Apply a small amount of soap. Rub palms together. Rub fingers and thumbs and the bits in between. Rub nails on palms. Rub the back of each hand. Rinse with clean running water and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
Je, maumivu ya kichwa yanakukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari.
Oya ni aje, mi ndo Jonte Fresh. Mi ndio nimetambulika hii Gikomba yote sekta ya manguo. Juu mi transform nguo ordinary za mtush zenye ziuka mna hii harufu ya bale into the freshest Igikosh yote. Siri ni hii Ariel mpya ya pink.
Mtush zinang'ara kung'ara kushinda kamera. So clean, so fresh. Makastoma unaisana na hii story. Ninatumia Ariel Touch of Downy mpya tu.
The risk of illness-causing germs is increasing. It is believed that the coronavirus can remain on surfaces in your home for up to 9 days. Touching infected surfaces is one of the ways in which germs spread. Regularly disinfect your floors, countertops, and kitchen surfaces with bleach, and use an effective toilet cleaner inside and outside your toilet bowl. This message is brought to you by Medifacts, JIC, and Harpic.
Kapu la biashara limeletwa kwako na KCB Internet Banking.
Karibu tena katika awamu ya pili ya NTV Jioni. Wakenya huenda wakapata mkaguzi mkuu mpya wa mahesabu ya umma kufikia mwezi ujao. Mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Stephen Kirago amesema ombi iliyoko katika ofisi hiyo imekwamisha mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuhakiki matumizi ya fedha za umma katika taasisi nyingi za serikali kuu na zile za kaunti. Kwa sasa zaidi ya watu 60 wametuma maombi ya kazi hiyo. Nafasi hiyo iliyoachwa wazi baada ya kuondoka ofisini Edward Ouko mwezi Agosti mwaka uliopita.
We have 64 applicants who will be considering. The list is ready. And before maybe mid-May, Kenyans can have an Auditor General in office so that the backlog we are talking about, the anxiety, even in both business and in government, can cease.
Mamlaka ya Kilimo na Chakula nchini AFA imesema kwamba imeanza uchunguzi wa madai kwamba sukari inaagizwa kutoka nchi jirani kwa njia za magendo na kusambazwa katika mkoa wa Magharibi mwa Kenya. Aidha, mamlaka hiyo imesema kafyu inatatiza shughuli za mamlaka hiyo katika kudhibiti ulaghai kwenye sekta ya kilimo.
If we continue like this, with the current situation of our economy, then our farmers are going to lose even percentage of the sugarcane that we are delivering to these sugar industries. So it is our biggest prayer, it's our biggest appeal. We know it is a problem that maybe very many people may fear to talk about it, because even the cartels, I know they are there and they are not ready to listen to what we are saying. But we are saying we are very courageous and we are going to fight and we are going to ensure that our industries are protected.
Serikali haikuweka mikakati ambayo inafaa kuhakikisha kwamba ukuzaji na uzalishaji wa miwa unafanyika kwa njia nzuri. Sasa hivi tumeona sukari imeanza kuingia kutoka Uganda, na ukiangalia COMESA wamepatia onyo kwa Kenya kwamba hivi karibuni watawacha hii mambo ya kuprotect sukari kutoka nje kuingia Kenya.
Kapu la biashara limeletwa kwako na KCB Internet Banking.
We can always talk about your account online whenever you like.
Register at your nearest branch for KCB Internet Banking today.
Kwingineko, Wizara ya Maji imeongoza bomoa bomoa katika eneo la Ruai katika ardhi ya ekari 27,000 inayodaiwa kumilikiwa na wanasiasa na viongozi wa ngazi za juu serikalini. Wizara ya Maji imesema ardhi hiyo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya upanuzi wa hifadhi ya maji taka, lakini ikagusubiwa. Haya, Dennis Okari alifika huko na kushuhudia bomoa bomoa hiyo na hii hapa taarifa yake.
Ardhi hii ilitengwa kwa ajili ya kuliondolea jiji la Nairobi mzigo wa maji taka, lakini mabwenyenye nao ni nani? Waliingilia kinyemela na kunyakua ekari 2700 kati ya zaidi ya ekari 4000 za ardhi hii. Ukitazama kwa karibu, hii ni sehemu ya maji taka, na kati ya eneo hili na kule kulikonyakuliwa wapo maskwota katikati wanaotumiwa kama ngao ya kukinga wanyakuzi.
This is the most suitable site for sewerage management in the entire city. It is naturally the lowest point. Where you are is the lowest point of the city, and this is the only place that sewerage can flow by gravity.
Ujenzi wa nyumba hapa unaashiria watu wenye ushawishi mkubwa, na kulikuwa na mpango hata wa kujenga kituo cha polisi katika eneo hili ambalo si la makazi ya umma. Raia wa kigeni tayari walikuwa hapa kujenga maghala makubwa ya bidhaa, ishara tosha anayehusika si mtu wa kawaida.
All I know is that I have the mother title. I have three titles actually, the mother titles to this land. And I've told you there are three portions of it, and they all total to the acreage I have told you, the 17, 16.9 hectares. So if anybody is holding a paper and claiming to have ownership of the land here, I think they have to prove that.
Matingatinga haya yamepiga kengele ya hatari kwa wanyakuzi ambao sasa wamepewa saa 72 kuondoka katika ardhi hii. Upanuzi wa hifadhi ya maji taka kutoka Nairobi ni muhimu kwani kwa sasa jiji linaweza tu kuhimili 50% ya maji taka yake. Dennis Okari, NTV.
Dakika zimekatika 25 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda tena mapumzikoni mtazamaji, tutakaporejea taarifa za spoti.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water, apply a small amount of soap, rub palms together, rub fingers and thumbs and the bits in between, rub nails on palms, rub the back of each hand, rinse with clean running water, and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
Disinfect and protect your home with Jik. Jik kills 99.9% of illness-causing germs. Disinfect floors, kitchen and bathroom surfaces, and wash white clothes, towels and dishcloths with Jik bleach. Just Jik it.
Birthday party, birthday party,
Birthday party. Birthday party. Birthday Are we not invited?
birthday party.
We have gifts. Malaria.
Mommy, pests!
Run.
Or die.
Party!
Compared to an ordinary spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. Mortein Doom Power Guard.
Clarion hand sanitizers and face masks. Protect yourself against COVID-19. We have a series of products to keep you safe during this COVID-19 pandemic. Clarion hand sanitizers are alcohol-based and very effective to fight bacteria and viruses. We have the best quality surgical 3-ply face masks, triple layered for maximum protection. We are looking for distributors countrywide. Contact us on 0703 222 000.
Karibu mtazamaji, sasa tufanye za spoti ambapo mbio za Berlin Marathon hazitafanyika Septemba 27 ilivyopangwa baada ya serikali ya Ujerumani kuongeza kipindi cha marufuku ya watu kutotangamana hadi Oktoba 24. Hata hivyo, taarifa ya uandalizi haikufafanua iwapo mashindano yataahirishwa au yatafutiliwa mbali kabisa kwa